Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama. Bwana mtaani kidogo kuna maneno mengi. Kwa nini ameharibu ndoa ya mwenzake? Kwa nini umeharibu ndoa ya mwenzake?
Kama sijaribu ndoa ya mtu.
Watu wanasema hivyo, wanasema Khadija alikuwa ameolewa na Khadija mwenyewe anakulalamikia hivyo. Ukitaka kujua hata Khadija mwenyewe anakulalamikia hivyo.
Sijaribu ndoa ya mtu mimi hata mara moja. Yeye kama aliolewa, mimi sijali kwa sababu sikumkuta kwa mume, kwa huyo mwanaume wake. Nimemkuta kashaachika. Sijui umeelewa? Na afu mimi mtoto wa Kiislamu pia. Yani asijali yani. Unajua. Hata sasa hivi hapa ningetoa mke mwenzangu sijali nitakaa naye. Ila mwenzangu sio kwa yule kigagula.
Chawi mno.
Sio kweli kwa yule. We kwa yule nitamwambia dada, sikia nikwambie wewe kaka, bado namtaka huyo. Sikia nikwambie endelezeni maisha. Mimi siwezi kukunani kuumia na nafsi. Bwana endelea, mimi sipo.
Mwache.
Wa nini yule mimi sasa hivi? Si usikie siku ananipaisha juu yule. Kila siku najikuta upo juu ya dari umelala. Vipi kumbe ni yeye.
Upo tayari kuwa na mke mwenza?
Ni kawaida mimi Muislamu bwana. Waislamu tumeambiwa wake hao wanne, ila tu baba anajiweza. Kwa hiyo kama vipi Juma anajiweza, ndo kama hivi tutafute maisha. Maisha tukiyapata ndo afanye mambo hayo, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa ataumiza watu nafsi. Kwa sababu mimi naweza nikakaa nikavumilia, yule mwenzangu ananijia mbele yangu. Ndio atakapoenda kutafuta waganga, kumbe maskini hakuna tunachopata zaidi ya kula ugali na maharage.
Lakini asiwe mchawi.
Asiwe mchawi mwenzangu. Akiwa tu mtu fresh, mbona atakuwa hadi rafiki yangu?
Salama.
Sana. Afu mimi nina roho fulani hivi, nadhani unajua. Roho yangu mimi ya kuflash. Afu napenda ni kupenda kwa mtu kufly ni pogo hivi.
Wanasema mnakuaga na wivu sana.
Wivu kitu gani? Kwanza unajua kwamba kitu kimoja. Sebeza hapa mtoto wa Kiislamu. Kuolewa mke wa pili ni heri, lakini bwana asikwambie mtu. Mwanaume kama nimeenda kwa mke wa pili. Kwenye dini kwanza kwenye dini inavyotakiwa. Ila wanaume sasa hivi ndio ambao hawana akili, hawatumii akili. Ili mradi tu mimi mtoto wa Kiislamu ni huyu. Kwenye dini inavyotakiwa mpaka unaenda kwa mke wa pili. Kuna mapungufu kwa mke wako? Au licha ya mapungufu, mimi si mfupi hapa mnene. Akaoe mwanamke mwembamba mrefu. Au hata kama ni nani mkila mwembamba. Umeelewa? Ndivyo inavyotakiwa. Sasa mimi umenichukua tufutufu. Unaenda kuchukua tufutufu. Unakuja kufanya maisha gani hapo alipo? Au mimi kwamba ni kwamba yani inavyotakiwa kwenye dini sikutimizie mahitaji yako. Au la hasha sina kizazi. Yaani kuna vitu ambavyo vinavyotakiwa watu wafanye hivyo. Lakini wanaume wa sasa hivi ili mradi tu nipata demu kule nikampenda, anaingiza ndani. Sio kwamba nani sio ile tamaa tena mwanamke mwingine wa sasa hivi mtu anaweza akashikilia mpaka unioe. Na ukiona shampenda huyo. Ndio kinafanywa haraka haraka, kigoma cha Uruguay nini watu wanaolewa anaenda kutulia nyumbani. Sasa ni sasa hivi sikufichi. Wanaume sasa hivi ni hawana akili. Sikatai kwa mke mwenza ila wanaume sasa hivi hawana akili.
Ya kuwa na hao wake wengi.
Kuwa na wake wengi jiweze basi. Mambo yote yaache, jiweze kimaendeleo. Wewe uende ukaoe mke mwingine kila siku wewe nani hela yako kurudi nyumbani, kurudi nayo nyumbani 2000 5000. Unaoa mke mwingine, unatoka kwenye maisha gani? Afu una familia sasa. Bora ungesema una mke mwingine nipo mimi, kuna familia, una mama, una mtoto. Sikwambie mtu. Ndio maana vijana sasa hivi wanavurugika akili.
Kina Mfalme Suleiman alikuwa na wake 700 lakini alikuwa na akili. Aliomba mpaka busara, Mungu naomba unipe hekima.
Sasa na yule pale kinamwezesha yule alikuwa na akili zake.
Ni tajiri mang'ombe.
Sasa hujawahi kusikia hata siku moja mwanae aje kumlilia baba shati imechanika. Lakini yule mtu mwanamke wa pili, mitoto yako unapokuwa imechokolaa huko. Mama mtu sio kwamba upeni mwanao avae vizuri, ile unajifikiria ile mia una ya kusema nikamlie ebo. Sasa wewe mwanaume una akili wewe? Niambie hapo, wewe mwanaume ana akili?
Kumbe ndo kinachotokea hapo sasa. Hapo sasa ndo nakupata. Watu tu bwana, wanawake hawa hawataki kuwa na mke mwenza. Kumbe ni kwamba mtu ameshindwa kutimiza mahitaji kwanza ndani, anakimbilia nje, hata ndani hawezi kutimiza.
Ndio inavyokuwa. Ndio maana unakuta mtu mwingine mume wake kaenda kwa tu siku mbili tatu, waikana na miezi mitatu. Yule mke mdogo anamshindaga. Anarudi kwao kwa sababu gani? Kashazoea awe na vijola. Kashazoea apendeze. Kama wanawake hao wenzetu washazoea hapa makeup kila saa, mawanja, makope, nini, si unajua ile. Kashazoea mambo hayo. Mwanaume hana hela, au utafanyaje? Wewe unataka hela kijola, mimi sitomwambia hela kijola, mume wangu. Mimi nataka 10,000 nikanunua niweke ndani. Atakupa hela kijola?
Chukua hiyo 10,000, sikia, chukua 10,000 mke wangu, ikaunga ndani afu mambo mengine yanaenda sawa.
Ngumu hiyo.
Sawa, akija kwako da, hela nimekosa leo. Wewe utavumilia kinachokuja, unavumilia. Sasa wanawake sasa hivi tulio wengi, na walio wengi niseme, hawawezi kuvumilia maisha ya mwanaume. Je, umeelewa? Maisha yale 2000, walio wengi hawawezi kuvumilia.
Watu wanasema sasa hivi wanawake mpaka mnaolewa ile ya kutoa mkosi. Bwana niolewe nitoe mkosi.
Uli ujinga huo. Ha. Niolewe nitoe mkosi inahusiana nini? Basi ni dange tu. Niolewe, sasa unaolewa unatoa mkosi ni aibu tu kwenye dunia.
Hii ya kuolewa nitoe mkosi inamaanishaga nini? Ya, nataka niolewe tu nitoe mkosi.
Ni wajinga. Utakuta mwingine, mimi nataka niolewe ili nifanyeje? Nataka niolewe nikaangae tu mkato wa chumba. Yaani haolewe ende kuangaa 5 kwa 6 au chumba mita ngapi hivyo yani
Akimaliza
Hii mwingine 7, katikati ya 7 mwingine anashika. Hii unasema siara. Kuna mdada huyu anavyokuambia ni ndugu yetu. Kapata bwana huko, alienda Zanzibar, akapata bwana kaenda kutembea. Wewe shughuli unaijua wewe shughuli ya Uswahilini. Kwanza watu wanapopataga vitu shughuli za Uswahilini.
zawadi.
Na wale Wapemba akaambiwa mahali Wapemba tabia yao kule wananunua kila kitu, furniture za ndani kila kitu. Na hela yako wanakugea. Walimnunulia kila kitu cha ndani. Sisi tukafanya kila shughuli. Hii kaenda Zanzibar. Siku zake hizi najua siku mbili. Hajakaa 7. Kapanda meli yupo akashafika. Nipo. We imekuwaje? Yamemshinda ndo hayo hayo. Na yeye pia aliolewa msasa mke wa pili, mke wa una akili sasa hivi. Wewe ndio saizi wewe ukafa kabisa hizi nikaolewe. Watu hawajijui. Ile pale ni kitu kwa natafuta kiki, lakini pia unajaribia CV mtaani. Kila mtu anasema, unajua kitu fulani kama mwanaume mwingine anakuja hivi anakupenda. Unajua mtaani kupoje, wananakili kitu. Mwanaume hata atoke Magomeni akija pale mtaani, nampenda mtu fulani, wewe wanamtonya. Kasimamisha hapo gari. Ile wewe unataka kumsindikiza, tuwafungua mlango mtu. Unamjua wewe huyo? Aliolewa alikaa siku hizi. Sasa akili kichwani mwako. Na mwanaume mwenye akili atakavyozungumziwa, akiangalia na tabia zako, mwisho wa siku unamwona anayayuka yule. Sasa ya nini hayo?
Ghafla tu haeleweki.
Mara mimi nampigia simu jamani hataki. Mimi nikifanya hivi, kumbe kashajua tabia zako kwamba ni mbovu. Sasa watu hawajielewi. Mimi mwenzangu mke wa pili namtaka ila na afu wa watu wa mtaani wanasema mimi nimeharibu ndoa ya watu, wakome. Sijaharibu ndoa ya watu. Wawe na kumbukumbu yani. Kama mimi nimefika hapa yule bibi dada nimemkuta mule ndani ya nyumba kashaachika. Haya mimi nimeharibu muda gani?
Wanasema kwa nini wewe usingetafuta bwana wako, yani umpate bwana kabisa ambaye yeye hajawahi kuwa na mke?
Mwenzangu usifosi kunani kutafuta mambo yasiyowezekana. Ile heri imekuja.
Majaliwa.
Bwana Juma kaniona, haya nikatae tena. Siwezi mwenzangu. Yaani mkae tu mwenzangu muonge. Muonge avyo. Mimi siwezi, ndio nishaingia kwa Juma, maisha yanaendelea.
Lakini vipi maisha ya ndoa hasa kwa mwanaume ambaye tayari alishakuwa na mke?
Ni kawaida ile msongamano sio kama hivyo unaona wa siku mbili tatu usielewe kama hivi leo kichochoroni, leo hivi, yani kuna changamoto fulani hivi. Ila unajikuta hizi changamoto unasimama nazo hivyo hivyo, yani inabidi usimame nazo.
Tatizo wanawake mnakuwa nalo kutoka wapi? Kwa sababu yeye alivyoachana na Juma aliendelea na maisha yake. Baada ya wewe kuolewa sasa ndo anaanza kuleta vituko. Kwa nini inakuwa hivyo?
Yaani unajua wanawake tulio wengi tupoje? Tuna tabia fulani hivi, yani ni tabia zetu jamani. Asikatae mtu yoyote. Mwanamke ana tabia moja, kama hivi kaolewa hivi anajua mimi ndo nishapendwa. Sio kuolewa mwingine kama hivi mwanaume bwana yake kabisa guarantee. Anajua ashapendwa. Tuna tabia ya kutingisa kibiriti. Si umeelewa? Kwamba ndo mume wako ndani ya ndoa niache. Nipe talaka. Ni hivi hivi na hivi. Si unajua ile mnaweza kugombana hata kwa mfano bwana wako au mume wako. Mnagombana ukisusa hapo nyumbani. Anakaa wiki. Mamangu nisamee. Yaani sisi tunapopenda kusema ile la haki. Kunyenyekewa wanawake ndio tunapenda, ndio kitu kinachotukosti. Nisamee bwana mamangu si basi we kichwa ni hichi. Hapo tena utakaa zako siku mbili siku tatu, yani mtakaa miezi miwili mitatu unatafuta. Yaani ndipo hivyo yani, unajua ni akili zetu zipogo hivyo. Unakaa unasema nimtafutie kitu huyo. Yaani utajifuta umempigia simu hajapokea, mama yangu matusi. Uko na mwanamke wako. Sina nini? Nimesema sikutaki tena uniache. Ushaona chamba chamba unamchamba kaka tu unamchamba. Kumbe umemtafutia tu kile. Na mchamba mchamba sikutaki. Ndivyo ilivyo sasa. Na wanawake tulio wengi ndio maana mtu akutana achika kwenye ndoa. Naomba talaka yangu. Si unitaki. Siku imetokea kitu fulani nipe talaka. Sasa Sasa mwanaume anakuwa na tabia kitu kimoja, anachoka. Unakuja pale mtu unachoka kila siku wewe. Unajikuta unaumia, bwana mke wangu yaishi haya. Siku mbili tatu hivyo hivyo. Ah, mwanaume anasema wewe usinione miboya. Ndo haya kwenu. Ndio inavyokuwa yani. Na ndio maana wanawake wengi wameachika wengi tu. Maana wanawake watu wengi wakiachika wanawake akili zinachanganyikiwa. Kwa sababu anakuwa hajategemea kile kitu. Lakini kimetokea. Unakuta we atakesha baa huyo. Klabu zote zitamjua hapa Dar es Salaam, nakwambia tenda huko tenda huko halali sasa yani. Yeye kirudi nyumbani kwao halali. Anakuwa na wenge, kumbe ni ile kile kitu haja yani kijakaa moyoni mwake kwamba ni kweli nimeondoka kwa mtu fulani. Ndivyo inavyokuwa.
Lakini mbona nasikiaga baada ya kuachika watu wanaanza kusema nipo single na enjoy.
Una enjoy wapi leo inauma wewe? Sikwambie mtu bwana. Ugali wa kupewa mzuri. Uhangaiki na kitu chochote. Aka mimi mwenzangu na fly tu ni mzuri. Asikwambie mtu hamna kuenjoy. Wewe. Tena Tena hasa wale wanawake wanaacha watoto kwa waume zao, hawaenjoy hata siku moja.
Nipo single bwana, ndoa utumwa. Lakini yeye anajifurahisha, naona kama
Ajifurahishi pale. Roho inauma pale, roho inamuuma. Yule mwanaume kaamua kweli, afu kamchukua na mtoto. Yaani roho inamuuma hata kuta kwamba akiwepo nyumbani nipo single. Unajua bwana, sikwambie mtu anayeongea kila kitu anakiongesha ongelesha, ni roho inamuuma. Kwa hiyo pale roho inamuuma ndio maana utaenda baa, anakunywa bia mikali nini, yani bora alewe apate usingizi. Asikwambie mtu wewe, mtu anatoka kuachika kwamba mimi nipo single na enjoy, hamna. Roho inamuuma. Tena kimba na nyimbo ndio roho inauma kabisa pale. Wengine mpaka wakiwa wamelewa analia. Mtu anakuta analia. Nipo single na enjoy. Vipi dada? Si umefurahi kwa single, kwa single basi. Umeona bwana, hakuna kitu ambacho kinachofurahisha pale wewe. Asikwambie mtu.
wao wanasemaga wana enjoy kwanza, sasa sasa nimependeza na kupendeza, yule mwanaume alikuwa ananifobaza.
Umependeza kitu gani? Utakuta mtu mwingine ndo kaachika ananyooka huyo. Utasema lula. Maana sasa huna pale wa kusema kwamba bwana, asikwambie mtu yule wa kubuguzi, chako ni chako bwana ulichokizoea. Hasa yule wa kumbuguzi hana. Yule wa umeumwa usiku mpetipeti mtu huna. Kwa unajikuta mtu da, kwa sasa hii maisha yangu ndio hivi. Bwana asikwambie mtu akitoka kuachika kujikubali kwa haraka ni vitu kigumu. Inaweza kapita hata miezi 6, hata miezi 7 mtu ajikubali yani.
Sasa ndo unamtafuta kidume pale wa kumuonyesha yule mwanaume uliyemwacha kwamba nimepata mwingine.
Pale unaenda tu ndio ile unajifanya tunaenda tunakwambia tukapoteze zangu mawazo. Si bwana ndio fulani nipoteze mawazo. Kumbe pale una lolote. Roho inauma. Sema ndio utajikuta kwamba sio nipoteze mawazo, sio nipoteze hapo mpaka ipite miaka, saa nyingine mwaka ndio unajikuta sasa nishakubali na hali yako inarudi vizuri. Asikwambie mtu. Hamna mtu anayekubali. Tena hivi visichana hivi dogo dogo ndo kabisa Mungu wangu vinatesekaga sana.
Khadija yeye anasema huyu anachanganyikiwa na mwanaume, mimi wanaume kibao wananifukuzia.
Sasa angekuwa anataka kufukuziwa wanaume na yeye, si alichanganyikiwa yule. Hujamwona alinyooka. Ni ya nini unanyooka na mwanaume kashakuacha? Sisemei dhambi kwamba niachike au nifanye nini, mimi ni binadamu. Lakini tunaomba Mungu nisije nikapitia maisha kama ya yule dada. Yale sio maisha mazuri kwenye dunia. Unajitesa, unaumia wewe pale. Ndio maana yaani sasa hivi hospitali wanawake wengi sisi mara ka figo imefeli. Mara sijui kitu gani, magonjwa yale ya ndani kabisa ndo tunayo sisi. Kwa sababu ya mawazo kama haya ya kijinga.
Stress.
Unakuta mtu kila muda kakaa tu. Anawaza we. Sasa kama yeye alivyokuwa anaugua na yule mama yake. Mnatoka huko huko mnasubiri barabarani hivi jamani hapo. Wewe niambie. Yaani chukulia kitu kimoja hivi asijishaue kuongea kitu wakati vitu vilikuwa kwenye moyo wake vilikuwa vinamuuma.
Ndio.
Alikuwa nisubiri barabarani wale.
Kwa naenda kukuvu.
Kwa nini unanisubiri mtoto watu barabarani? Nimekufanya, nimekupiga. Nimekunyima kula. Kubaliana na matokeo, unasubiri mpaka barabarani mnapokaa mnanichamba. Sasa hivi wale wameishiwa. Si umeelewa? Kwa maana hiyo pia nakubaliana na matokeo.
Sasa hii sasa ndo wanakuwekea vikao.
Uchawi wameshindwa. Si umeelewa? Uchawi wameshindwa. Sasa kwa jina la Mungu na hiyo kujifanya wao skanka, wataskankika. Mimi nasubiri tu watoke huko wenyewe na skanka zao. Mimi nawasubiri fresh.
Okay, tunapomalizia hapa labda unaweza ukasemaje, unaweza kutuambia maneno gani hapa hasa kuhusiana na ile la lawama kwamba mtu ameenda bwana sijui nimevunja ndoa ya watu, huyu kwa nini umeongea kwa mwanaume alikuwa ameshaoa, yani maneno mengi, kwa nini usimpate mwanaume ambaye ni kijana mwezio labda.
Aka mimi sijavunja ndoa ya mtu Na yule mwanaume kwenda kuolewa ni mipango tu ya Mungu. Huwezi kuforce kumnani Mungu. Na sasa hivi nafurahi tu kukaa na mume wangu. Na mimi ni Muislamu pia. Kwa anayenisikiliza na anayeniona. Mimi ni Muislamu. Kwangu mimi ni kusema tu kuomba dua nipate sehemu ya kupumzika, tumbo langu nipate kula, nipate maendeleo ya maisha yangu basi. Kwa maana mimi sijaiba mume wa mtu, yani asikae hata anilaumu mume wa mtu, sijaiba mume wa mtu. Yule dada aliachwa siku nyingi tu jamani, msikae mkaumia na yule dada. Mimi sijaiba mume wa mtu na nimekaa hapa saizi nafurahi. Na hata akija mwingine free anayejiweza, lakini sio unakuja siku mbili tatu unarudi nyumbani kwenu, sio kweli.
Ndivyo tunavyomaliza hivi na Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.